Mwijaku. Unajua Mwijaku ametrend sana kupitia mitandao ya kijamii.
Mm.
Kuna maneno ambayo mtu mzima Mwijaku ameyazungumza kuhusiana na bosi wake wa this time. Hapa namzungumzia Alikiba, Ali Keyo, mfalme wa Bongo Flava au vipi? Sasa watu wamejiuliza kwa nini Mwijaku amezungumza vitu kama hivi? Inawezekana kuna kitu ambacho labda kime happen mpaka kikamsukuma mtu mzima Mwijaku kuzungumza kitu kama hichi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana yanaendelea, lakini pia kama mtu unafuatilia burudani utakuwa unajua what's poppin. Sasa tunaambiwa Mwijaku ameamua kuweka wazi kwamba yuko tayari kufa kwa ajili ya Alikiba. Hivi mwanangu, unaweza kuwa kufa, unaweza kuamua, oh, mimi niko tayari kufa kwa sababu ya mtu fulani.
Yeah.
Hata kama ni bosi wako au kama ni mtu ambaye of course anaku keep change au kama ni mtu ambaye anakuweka mjini, ushaona, ni mtu ambaye anakupa maokoto na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Mm.
Nipo tayari kufa kwa ajili ya mtu fulani. Unajua hii kauli ni nzito, eh?
Kauli ni nzito sana mwanangu, lakini pia wewe ambavyo Mwijaku ameisema, si hapo umeniuliza mimi kama mimi tusimweke Mwijaku au sio bwana?
Ya wewe sasa unaweza wewe kama tuachane na DC Mwijaku kwanza, tuzungumze na wewe.
Tumwache huyu mheshimiwa. Tuizungumzie sisi. Alice Ali Mshua bwana. Huenda nikawa niko tayari, lakini pia huenda nikawa siko tayari. Mimi niko tayari, huenda niko tayari kwa mtu ambaye ananihusu mimi kabisa katika bloodline. Umeona bwana?
Yeah.
Kuna wale watu ambao wa karibu sana wakasema bwana huyu niko tayari kufanya chochote kwa ajili yake. Umeona bwana?
Yani chochote kitokee, lakini mimi nataka tu nimdefend kuhakikisha kwamba anakuwa safe.
Ya chochote kitokee kwamba ya na lakini pia hao ambao wananusu mimi katika damu, labda ukizungumzia mzazi, familia, nini mambo kama hayo. Ila lakini pia unaangalia, je, hiki kitu ambacho ninachokifanya, je, ni haki yake? Umenipata?
Kwa mpaka hapo maana yake Mwijaku anazingua.
Mwijaku bwana kwa staili yake sijajua yeye na Ali Saleh Kiba wana ukaribu gani kiasi hicho mpaka mtu mshikaji kujitoa.
Yule bosi wake yule.
Kama ni ubosi
Wewe kuna sehemu ushawahi kumuona Alikiba hujamuona Mwijaku?
Baada ya kuungana crown au
Baada ya kuanza kufanya naye kazi na nini, ushawahi kuona kuna sehemu ambayo Mwijaku Alikiba yupo Mwijaku hayupo? Au kuna shughuli yoyote ambayo mtu mzima Alikiba ameiandaa Mwijaku hayupo? Kitu ambacho nilikishangaa, kuna siku ile Alikiba alikuwa ana perform kwenye show ya mama Dodoma, Mwijaku akaonekana.
Mwijaku lazima awepo. Yeah.
Kuna siku Alikiba alikuwa ana perform kwenye tuzo pia, Mwijaku akaonekana.
Yeah. Kabla hajaendaga pia Mwijaku yupo pale.
Yuko mbele pale kuhakikisha kwamba oi bosi anakuwa same safe zaidi, kuhakikisha kwamba hamna chochote kibaya kinachomtokea. Sasa ukiniambia Mwijaku anavyotuambia yuko tayari kufa kwa ajili ya Alikiba, I don't know, sijajua. Ni kwamba anataka kuwa na yeye kwamba ni kama bodyguard, maana yake ni mtu ambaye anamlinda sana mtu mzima Kiba.
Ila bwana story za Mwijaku bwana na mastori story ambayo anabonga bonga na sisi sometimes ni mtu ambaye kama simuamini hivi.
Umwamini, eh?
Ni mwana ambaye anaweza akakwambia bwana saizi bwana, saizi asubuhi mimi na wewe ni hivi na hivi, lakini akishashiba sasa amechange mood.
Ni maneno tu. Baadaye unashangaa amebadilika. Anakubadilikia.
Umeona?
Yeah, of course.
Game kama hizo. Kwa hiyo kama Mwijaku ameizungumzia kama hivyo yuko tayari kufa au kwa ajili ya Saleh Kiba, huenda kuna ukaribu au kuna kitu ambacho Ali Saleh alishashare na mshikaji wetu Mwijaku.
Kupoteza maisha yake.
That's why Mwijaku akaona bwana sio kweli, mimi niko tayari kufanya chochote.
Sasa mchongo ambao Mwijaku ameusogeza na kusema kwamba yuko tayari kufa kwa ajili ya mtu mzima Alikiba. Kuna ujumbe ambao Mwijaku ameuandika au vipi?
Yes.
Na Mwijaku analalamika, anasema kuna watu ambao wanataka kukandamiza au wanataka kumfelisha mtu mzima Alikiba kutokana na ule uwekezaji mkubwa sana ambao ameufanya back in days, siku mbili tatu za nyuma zilizopita.
Yeah.
Ushanisoma, eh? Na tunaambiwa Mwijaku amezungumza, akasema kwamba official Alikiba kwa mwaka 2024 kuelekea 2025 amefanya uwekezaji mkubwa sana na juhudi zake amezifanya kuhakikisha kwamba anakuwa na taasisi yake ya media au vipi, lakini pia kuna project kibao ambazo anazifanya.
Yeah.
Mwijaku anasema Alikiba pia amewekeza kwenye kilimo, ushanisoma.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo Alikiba anavifanya, lakini Mwijaku analalamika kwamba kuna watu ambao wanataka kufelisha kile kitu ambacho mtu mzima Alikiba anakifanya. Ushanisoma.
Yes.
Mwijaku anasema ametoa taarifa akasema kuna genge la watu wanaunda mpango kazi wa kuharibu kazi ya uwekezaji iliyofanywa na official Alikiba hapa Tanzania. Tunajua mmetuwekea mamluki kila pande. Akasema nachukua nafasi hii kuwaonya wale wote wenye nia ovu ya kurudisha jitihada za rais au bosi wake huyo sasa Alikiba kwenye maisha yake, kwa sababu hiyo haitakiwi kabisa. Anasema nawaonya kabla hamjaanza kuteketeza mbinu zenu, hamjaanza kutekeleza mbinu zenu, na wahakikishia nitauawa kwa mikono yangu. Anasema nitawaua kwa mikono yangu. Yaani Mwijaku wale watu ambao wanaleta fitna, wanazingua big time kwenye mambo ya harakati za Alikiba, atawaua kwa mikono yake mwenyewe.
Yeah. Yaani katika mkono wake yeye mwenyewe wa DC pale.
Anasema jana nimegundua mbinu zenu na tayari nimeomba Nimemwomba Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri Mwana FA au vipi, Hamisi Mwinjuma ambaye anahusika na masuala ya sanaa, michezo, burudani, aingilie kati na ubunifu, ubadhilifu mkubwa mnaofanya siwezi kuvumilia.
Yeah.
Mwisho ila sio mwisho kwa umuhimu, akasema official Alikiba ametumia zaidi ya bilioni 2.5 mwaka 2024 kuwekeza kwenye kilimo, lakini pia majumba ambayo ametengeneza kwenye kituo chake cha media. Akasema hiyo yoyote aliyepata dhamana ya kufanya kazi huko basi aheshimu uwekezaji huo. Akasema sitavumilia kuona uwekezaji huu unaharibiwa na vijana wachache wenye tamaa za maisha mazuri. Anasema nawasalimia, akasema nawasilisha hoja yangu. Kwa hiyo ndo Mwijaku au vipi?
Yeah.
Anasema kwamba mtu ambaye atazingua big time kuhusiana na harakati ambazo anazifanya Alikiba, hala
Muda wote kinawaka, muda katika mikono yake, anakanyaga mwenyewe.
anammaliza kabisa. Taki mambo mengi katika mikono yake. Yeah, of course sijataka sasa sijajua, inabidi tuzungumze na Mwijaku, tumwambie oi Mwijaku vipi bwana?
Ni huyu bosi peke yake au kuna chingine?
Yaani wewe uko tayari kufa kwa ajili ya mtu?
Imekuwaje tena?
Of course ni bosi wako ndio, ni Kiba na Mwijaku.
Mwijaku, Kiba, mbona kama ukoo ambao hazifanani kabisa?
Yaani ni mbali mbali, lakini ndio hivyo.
Alafu Mwijaku si mshikaji fulani wa Kigoma huko eh?
Kigoma, wote ni wa Kigoma.
Wote ni wa Kigoma.
Of course ni watoto wa Kigoma mwisho wa reli.
Kwa au sikute ule ukanda nini ubraza.
Mwijaku pamoja na Alikiba. Lakini Alikiba ni bosi wake na of course Mwijaku ni mtu ambaye kwa sasa hivi yupo sana karibu na mtu mzima Alikiba, lakini pia ni mtu ambaye amempa mashavu kwenye kituo chake cha TV pale, anafanya kazi kuhakikisha kwamba kile kitu kinaweza kwenda sawa. Lakini swala la kujiua au kumuua mtu kwa sababu ya mtu fulani, big time hiyo imeniogopesha.
Kupoteza maisha ya. Ni kamzozo.